E bwana, ni siku mbili tu tangu mwanamuziki na mwimba kwaya wa Zabron Singers Jamila Doto kutangaza kwamba ameshajitoa kwenye kundi la Zabron Singers. Huwezi amini kwamba wanakuambia bwana, ndani ya kifo huwa kinaleta mambo mengi, na ni kweli bwana, baada ya kutokea ile swala tumeona kwaya ya Zabron Singers ikitapatapa na kuhenyahenya na kutafaruka, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi baada ya msanii huyo kujiondoa kwenye kundi. Wewe unadhani kikubwa ni nini? Lakini bwana, siri zimevuja kwamba inasemekana bwana Japhet aliweza kumtongoza binti na kumfanya kwamba awe kama mke, lakini mambo yameharibika baada ya kumkatalia. Mwisho wa siku ameamua kumbwaga na kumtoa kwenye kundi la Zabron Singers. Bwana, Zabron Singers kuna siri nyingi zito, lakini kama nakumbuka kwenye wimbo ule tumeuona mkono wake bwana, kuna mwanadada ambaye alikuwepo kwenye ule wimbo akiimba chorus moja akisema ona ona, hajakuwepo tena kwenye ule wimbo. Je, shida ni nini? Nini kilitokea bwana? Kwamba nyuma ya pazia unaambiwa kwamba bwana Japhet ndo mmilikishi na huyu ndo aliyetoa kafara ya mwenzake. Haya maneno yote ameyatoa Jamila Doto kwamba baada ya juzi tu kujitoa na mambo yamekuwa ni mengi. Unaambiwa bwana, Zabron Singers imekuwa kama ni sehemu ya kituo cha mitafaruku, lakini unaambiwa hayo ni madudu yanayozidi kutokea. Wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi huwa sipendi kuleta vitu vya uongo uongo hapa, ambapo utaweza kujipatia taarifa zetu punde zitakavyokuwa hewani. Je, ni kwa nini kifo kilitokea na kwa nini haya maovu yalikuja wakati huu na kipindi cha msiba ndo tuone mambo mengi yanatokea? Je, hili kweli linashindwa kufichika? Na je, kama ni kweli, kwa nini ameamua ayafanye haya? Lakini unaambia bwana, dunia ina mambo mengi na siri zito. Jamila Doto yeye aliamua kujitoa kwenye kundi kwa sababu moja tu. Kwanza, maovu yanayofanyika ndani ya kundi, basi siri zote zimevuja. Hata ficha hadi lini ni swala ambalo linazidi kumtatiza. Na mbeleni nataka nikuwekee full video ambayo Jamila Doto ameweza kuongea na kufunguka mazito kwamba yeye kwenye kundi hayupo tayari, kundi alishajitoa toka kitambo, kwa sababu kundi hilo limeonekana lina ubaguzi ndani yake na mitafaruko ya hali ya juu, na ameamua kujitoa ajiimbie mwenyewe kwaya zake peke yake. Lakini bwana, tunaona nyimbo mbalimbali Upo Single iliimbwa pamoja na Jamila Doto alikuwemo, lakini bwana Japhet inasemekana yeye ndo ameamua kujimilikisha ile kwaya. Na kwa nini awe mmiliki wa ile kwaya ndo jambo ambalo limeleta utata mzito, vimbwanga, ushetani na vitu ambavyo havitakiwi kabisa kuwepo katika tasnia nzima ya uimbaji na uinjilisti. Na ni kweli kwamba bwana, baada ya kupata Jamila Doto mitafaruko ya ndoa na kumkatalia kimapenzi, imeonekana live na dhahiri kwamba hatakiwi tena kuonekana kwenye kundi, na ameondoka pale akitaki kwamba kweli mimi nimeamua kujitoa kwenye kundi. Pale nilikuwa naishi kama mwanachama wa kundi, lakini kulingana na dhuluma na maovu ambayo yamezidi kuendelea na baadhi ya mtu kuendelea kutoa kafara wenzake, ndo sababu kubwa ambayo imepelekea watu wengi wameanza kujitoa kwenye lile kundi, kwaya zima, na sasa tunaweza kusema kama imesambaratika. Je, kwa nini imesambaratika na kwa nini kwaya imilikiwe na watu wachache? Lakini unaambiwa muda huwa udanganyi na namba pia huwa hazidanganyi, basi ukweli utaenda kusema na hapa kwamba mabaya yataenda kujitenga na maji. Wanakwambiaga siku zote mafuta lazima jitenge na maji, kulingana na maovu ambayo yanaendelea. Basi kwaya zima imeamua kwenda kuvurugika. Nitasema nitazidi kufichua maovu, nishawaambia kwamba siwezi kuficha uovu wote, na popote patakapo kuwepo kurifaa kifungu cha Biblia nitasema kabisa kwamba mauti ndio chanzo kikubwa cha michafuko ambayo yamepelekea na vitu ambavyo vimepelekea mtu azidi kuathirika. Na sitaki kusema kwa mabaya au mazuri.
Na wala sitaki kuisemea kwaya kwa mabaya, ila naisemea tu kwamba yale maovu yaliyokuwepo ndani ya kwaya ndio yaliyosababisha Jamila Doto kujitoa kwenye kwaya. Bado vitu ni vingi, kwamba ikisemekana mke wa marehemu ananyanyaswa kupitiliza, mke wa marehemu bado ananyanyaswa kupitiliza, kwamba imesemekana ananyanyaswa kupitia mambo ambayo yanafanywa na Japhet. Na unaambiwa kwamba dunia ikiamua kukudhalilisha inakudhalilisha wakati wote na muda wote. Na ni kweli pale tu maovu yanavyozidi, Bwana Japhet mke wa Zabron Singers ambaye tunaweza tukasema wa Marco ameanza kulalamika kwamba kwa nini ulinifanyia haya maovu na kwa nini unazidi kufanya huu uchafu ambao hautakiwi katika jamii na tasnia nzima ya uinjilisti na kuinjilisti. Basi nakuomba mtazamaji, kwanza subscribe hapo chini. Ukisha subscribe utaweza kujua maovu, madudu yote ambayo yanafanywa na baadhi ya watu katika nchi hii. Na ni kwaya ambayo ilisifika kwa muda mwingi na imetamba kwa kipindi kirefu, lakini kutamba kwake imefika mahali inabidi iachie, kwamba maovu yanavyozidi kuwa mengi watu wanajitenga. Na ninavyokuambia kwamba maovu namaanisha ufuska na madudu ambayo yanaendelea, kwamba baada ya Bwana Japhet kuweza kukivamia chumba cha mke wa marehemu chavamiwa na Japhet. Kwa nini alikivamia? Kwamba alikivamia tu pale alipogundua kwamba maovu ambayo anayafanya mke wa marehemu anaenda kuyatoboa. Bwana, leo utashangazwa kwamba vitu bado ni vingi, shida ni nyingi, lakini kwa nini kafanyike birthday sehemu kama zile, na kwa nini wawezi kumfanyia Bwana Zabron Singers, waweze kuleta kundi ambalo lina mitafaruku? Kikubwa mimi huwa nasema nitatoboa siri na ukweli nitausema. Hivi imagine kwamba mtu anaenda kusimamia na kufata machafu madudu ambayo mavitu hayaeleweki, vitu ambavyo vinapelekea mwisho wa siku kwamba dunia iangamizwe kwa mara nyingine. Kwa nini mimi na wewe tusiwe watetezi? Na inabidi tulitetee hili. Na kwa nini? Kwa nini haya mambo yazidi kutokea? Unaambia kwamba roho ya mauti ipo kwenye kitanda kinacholala na inakuvizia ili ufe ghafla wakati wa usiku au wakati umelala usingizi, hata kama si usiku. Soma Isaya 57 mstari wa 2, wa 7 hadi wa 8, ambapo utakuja kugundua ufoska na uchafu ambao upo ndo roho ambaye inamnyemelea Bwana Marco na ambayo imekuwa kidogo changamoto. Mimi unapenda kuambia kweli tu kwamba usipofata haya anayokuambia basi wewe utapotea. Mtazamaji, kikubwa nakwambia kwamba subscribe, ulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Mtazamaji, nachokwambia kwamba kumbuka kusubscribe. Ukisha subscribe utaweza kujipatia taarifa zetu punde zinapokuwa hewani na utafahamu kwamba mambo yanasemaje na kwa nini haya maovu yanazidi kutokea kila kukicha na kwa nini haya maovu yazidi kufanyika katika kwaya ya Zabron Singers. Lakini mimi napenda tu kukutaarifu kwamba sisi, ungana na mimi pale tutakavyoiona hii AmAizing TV. Hakikisha una subscribe ili uweze kujipatia taarifa zetu na uweze kujua maovu yapi yanazidi kutesa na uchafu gani unaoendelea na ambao haufai katika jamii. Basi tutaenda kueleza moja kwa moja kabisa, na mimi sitaficha lolote, nitahakikisha nasema ukweli na maana rahisi.
Hayo ndiyo mamlaka ya ushetani ambayo yanaendelea katika kwaya ya Zabron Singers.